Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Konde Boy, tuko hapa na Harmonize. Harmonize bana, sasa hivi amekuwa ni mtu ambaye anapenda kucheza mchezo ya kitajiri. Anapenda kucheza gofu sana. Sasa hivi utamuona kila asubuhi utamuona yupo na meneja wake au yeye mwenyewe, anamzungumzia Jembe ni Jembe. Wapo wanaenda kucheza gofu. Harmonize anaishi maisha ya kistar, Harmonize anaishi maisha classic, maisha fulani ambayo kikweli ameshachagua yeye mwenyewe ama anajipa furaha yeye mwenyewe. Tunamuona akitoka gym, kama sio gym basi ataenda kucheza gofu, kama sio gofu basi utamuona gym. Gym studio ndo sehemu zake anazozipenda kwa sasa hivi Konde Boy Harmonize. Anaishi maisha fulani ambayo ni ya kishua kweli kweli. Unajua wanasema kwamba mtu anayecheza gofu basi anakuwa na maisha mazuri. Ndio maana wanasema kwamba ujana wako ndio utaamua kwamba je, uzeeni utacheza gofu au utacheza draft, kwa sababu tukiamini kwamba gofu ni mchezo ya kishua. Kwanza uwanja wake tu kwanza ni yaani kuandaa ule uwanja unahitaji pesa nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunaamini kwamba gofu ni mchezo wa kishua. Kwa hiyo ukiharibu maisha yako ya ujana, ndio tutakuja tujue baadaye wewe utakuwa ni mcheza gofu au utakuwa mcheza draft kwenye vijiwe. Sasa Harmonize bana kutoka ukurasa wake wa Instagram kwenye story aliweza kuposti video akiwa na meneja wake Jembe ni Jembe, Jembe ni Jembe akiwa wanashindana kucheza, wanacheza gofu. Mambo yalikuwa ni burudani kweli kweli, wanaishi maisha ya furaha sana, wanaishi maisha ya raha kweli kweli, wanapendana wao, hakuna beef, licha kuwa watu wanasema kwamba mara au Jembe ni Jembe kashajikataa kuendelea kufanya kazi na Harmonize, lakini kila siku tunaona wakiwa pamoja. Kwa maana yake zile story ambazo tunakuwa tunazisikia mtaani ni za uongo. Hawa watu bado wako pamoja na wanafanya kazi kama kawaida. Unaona mwamba yuko vizuri kweli kweli, wanabeba wamshuka kwenye gari, wanaondoka zao huko, wanaenda kucheza mchezo huu pendwa kabisa. Harmonize pia akaja akaandika hapa kwenye baadhi ya video, kwenye video moja hapa akasema kwamba ni miaka mitano tukiwa pamoja, sio rahisi kiukweli. Yani yeye na Jembe ni Jembe ni miaka mitano sasa wanatimiza wakiwa pamoja. Anasema sio rahisi kiukweli. Anasema kwamba especially when there is money, kwamba sio rahisi, yani kwenye swala hasa hasa tukiwa tupo kwenye issue ya fedha. Unajua mara nyingi watu wanakosana kwenye issue ya fedha. Mtu mnaweza kuwa mnapatana fresh kabisa, mko vizuri, lakini inapokuja kwenye issue ya pesa mnajikuta mnakosana kabisa. Lakini yeye na huyu hapa Jembe ni Jembe miaka mitano wapo pamoja, halafu wana chase money tu, wanakimbiza ndoto zao kutafuta pesa. Hasa kwamba kiukweli ni kazi kweli kweli kuwa pamoja kwa miaka mitano, kujumlisha umaarufu, kujumlisha pesa, kiukweli inakuwa ni changamoto. Mungu akubariki brother partner, Jembe ni Jembe, na kupenda sana. Kwa wanaendelea kuonyesha kwamba still tupo pamoja, no matter what watu wanaongea nini, mimi na wewe tuko pamoja siku zote. Hakuna kuja na kuvunja mahusiano yetu ya kazi hata siku moja. Uwezo kwamba tembo kama tembo na tembo kama tembo anapambana kweli kweli na anaishi classic life jamani. Hivi nyinyi hamuoni? Wasema Konde, vitu vyako vinakuwaga na mood fulani hivi, so funny kwa fan zako. Na sidhani kama jani halihusiki kukupa mood. Yaani Harmonize huwa yuko na mood ya kwenda. Inaonekana jani linampa mood kwamba anachokitumia kitakuwa kinampa mood kweli kweli, ndio maana anaonekana akiwa ni mtu ambaye yuko na vibe muda wote, muda wote anakuwa kama vile mtu ambaye anaenjoy sana, anaenjoy maisha kwa kweli kweli. Unaweza kwamba nampenda Konde Boy, nampenda sana mimi, nampenda huyu mwamba, namuelewa sana tu, namuelewa sana tu. Wanasema kwamba jeshi ni moja tu Tanzania, wengine ni migambo. Jeshi ni moja tu nchi hii, wengine ni migambo. Wanasema jeshi ni mtu mmoja tu. Wanasema kwamba Makonde ni mtu mmoja tu. Tunakutegemea sisi watu wa Mtwara, utaendelea kutuwakilisha vizuri kwenye industry ya Bongo Flava. Watu wa Mtwara na msanii wao, kwani shida ni nini? Lakini kuna watu wa Mtwara pia kina Pasha, walifanya vizuri sana kwa kipindi kile, lakini sasa hivi kidogo mambo yashagenda ndivyo sivyo, game inabadilika. Kwa kama kweli unataka kujiupdate na wewe msanii wa zamani inabidi ubadilike, uendane na wakati. Lakini this time wale wote wa zamani hatuwaoni, Wa miaka 2000 na kuanzia 2008 wasanii wengi kushuka chini hatuwaoni, ila kuna baadhi ambao wamesimama kama kina Alikiba wanaendelea kupambana. Wasema kwamba nimeona kwa ile listi yao bado upo. Wasema kwamba hauna baya Konde Boy, new car, maisha freshi, yani wewe na kuelewaga sana mzee baba, una vibe fulani hivi la kwenda. Wasema kwamba nakukubali sana kaka Tembo, Allah is great. Wasema Konde ni mtu mbadi sana, rich, talented and champion. Harmonize nakukubali sana. Unajua, ila kuna ubwege ulitufundisha kubeba misaraba, mbona mizito hivi jamani? Mapenzi yanatuhangaisha kweli kweli. Ulituambia tutabeba misalaba, lakini wewe umetuacha na misalaba ya hawa wanawake, sisi tumebaki nayo, alafu wewe umeshaitua kitambo sana mzee, unatutesa ujue. Kwamba Harmonize aliwaaminisha kwamba na msalaba wake nitaubeba, alafu yeye ameshautoa msalaba, amewachia wengine, muendelee kubeba misalaba. Wanawake hawaaminiki, unabeba msalaba wake, lakini mwisho wa siku anakufanyia vitu ambavyo ndivyo sivyo. Wasa kwamba no matter what I'm going through. Wasa kwamba Team Konde, hivi gari unalolipenda kuvutia bangi ndio lipi hapo? Anauliza magari ambayo anapenda kuyavutia bangi, kati ya hayo magari yake ni lipi hapo? Jamani, kumbe kuna magari ambayo yatakuwa ni special kuvutia bangi jamani, kweli tumefika huko nchi yetu. Wanasema kwamba jeshi kama jeshi, Konde kama Konde, mnyama kama mnyama, tembo kama tembo, yo yo. Wanasema kwamba champion, do moment fuck bro, we love you. Wanasema kwamba unachaje sasa kupita kwenye page yetu okay, matangazo. My best song, I like this song kweli, naipenda sana hii ngoma yako Harmonize. Ngoma moja ambayo ina inspire sana, ngoma moja ya kwenda, ngoma moja ambayo imetulia, ipo makini sana, naielewa mno hii ngoma, yani basi tu. Big up sana kwa kuendelea kututengenezea hits, ngoma kali, sisi tuna enjoy sana, tuna enjoy mno. Wasema kwamba jeshi ni moja tu Tanzania hii, hakuna mwingine na hakuna kama wewe. Watasema sana, lakini jeshi utabaki ni wewe tu. Nchi nzima tunakuappreciate, wewe ndo jeshi letu, wewe ndo mwokozi wetu. Champion kama champion. Harmonize, vipi lakini kuhusiana na hii PC yako nyingine, unadumu nayo au ni inapita tu hivi? Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe comment yako chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.